Shalom, naitwa Seer Grace Mchomba. Nataka niongee na mtu siku ya leo, na ninaomba Roho Mtakatifu akapate kuchukua nafasi. Kuna jambo nataka niongee na mtu, nimuulize swali. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini iwe leo? Kwa nini iwe mwaka huu? Kwa nini unakata tamaa? Ngoja nikwambie kitu. Nina mambo kadhaa nataka nikwambie. Sawa? Cha kwanza, hakuna mtu aliyefanikiwa aliyefikia mafanikio akasema nimefikia haya mafanikio kwa sababu nilikata tamaa. Mtu aliyekata tamaa inamaanisha hana nguvu kabisa ya kupiga hatua yoyote. Ni mtu aliyesitisha kila kitu. Ni mtu ambaye aliamua asifanye chochote, asiweke nguvu yoyote. Hakuna effort yoyote mtu aliyekata tamaa anaifanya. Ila mtu aliyefanikiwa alipitia pia changamoto zilizompelekea kukata tamaa, lakini hakukata tamaa. Inamaanisha alifanya juhudi, alipiga bado hatua, hata kama ni ndogo ndogo, ila bado alitia nguvu. Unadhani kwa kukata tamaa utafika? Hivi kuna faida yoyote ya kukata tamaa? Kama kuna gaining basi sawa, lakini kwa watu waliofanikiwa wenyewe wanakuambia wewe ni wa kiroho, wewe ni wa kimwili, bado wanakuambia hakuna faida yoyote. Sijaona faida, bali kwa historia chache ambazo mimi najua niliona hasara za watu waliokata tamaa. Tena isitoshe, you have dreams, una ndoto, na hizo ndoto zinahusisha watu. You have big dreams, you have a good heart. Unahusisha na watu kwenye ndoto zako kwamba I want to help people, I want to reach somewhere, nataka nisaidie watu, I want to be this person, na influence, nina mentor watu. Hey. Good, good for you. Lakini jua unataka hiyo position, unataka kuwa that person, but lazima upitie challenges for people to look upon you, to look up to you, ili watu wakuangalie wewe, wakutazame wewe. Lazima upitie kwenye barabara ambapo mtu fulani anayekutazamia wewe akija kukuuliza changamoto yake, uwe na kitu cha kumwambia. Mtu mwingine akija na changamoto yake kwenye maeneo hayo hayo, una kitu cha kumwambia, una suluhisho kwa sababu ulipita. Na ujue kitu ambacho watu wanapenda kuona vitu vishatokea na wanafurahia sana, pap, vitu vimeshatokea, hey, you are there, you are up there. Lakini in the making of that person, watu ndo hawapendi. In the making of that title unaoitaka, in the making of that person that you desirely want and whatever, that influential person, mtu ambaye unaweza ukawa mentor, mtu unaweza ukawa sijui nini. Kwa hapo hutaki kupita kokote. Lazima upitie mahali ambapo you have something to say to someone. I, Grace, Road niliyopitia mpaka hapa, na sio kwamba nimeshafika, ndo kwanza nimeanza. Ila hapa nilipofika, I have something to say to someone. I have something to teach out of my own experience. So, why are you giving up? Kwa nini unakata tamaa? Hatima imewekwa ili ifikiwe, sio ukate tamaa. Hatima imewekwa ili ifikiwe. Inafikiwaje hiyo hatima? Yaani tuseme kama kuanzia hapa mpaka pale. Unafikiaje bila kupiga hatua? Unataka, yani wewe unafikiaje hapo? Hatima ile kule. Sio kwamba umeshikilia, umesema hii hapa hatima nimeweka kwenye mkoba. Jamani. Jamani. Kama ingekuwa inashikika hivyo, ui, mbona wengine tungekuwa tushafika kwenye hiyo hatima. Hatima iko kule, lazima ifikiwe. Inafikiwaje? Lazima hatua ziwe zinapigwa. Utapigaje hatua wakati umesitisha kila kitu, umefunga kila kitu, hutaki chochote, hutaki nini? We mwingine amekata tamaa, anataka kujiua, mwingine anataka kujinini, kujidhuru, kujinini. Jamani, utafikiaje hiyo hatima? Kwani wewe ndo peke yako tu, peke yako tu dunia nzima uliyepitia hapo unapopita? Yaani hakuna mtu mwingine yote aliyopita. Utakuta wengine wamepita kuliko hata wewe ulioyapita. Yaani ukiyasikia unaweza ukaweka mikono juu. Sasa kwa nini wewe ujione kwamba wewe ndo unastahili kukata tamaa? No. Hiyo sio suluhisho. Don't give up at all. Ne, watu wakuone kabisa. Sawa, watu wakuone kwamba hey, huyu mbona kama amechoka. Amechoka sana. Sawa. Wengine wanakuambia, hey, mbona haeleweki huyu, mbona yeye. Waambie sawa. Lakini hujui hatua yangu ya leo itafanya tofauti gani kwenye hatima yangu. Hujui utofauti unaofanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa mimi kupiga hatua hii unayoiona ambayo ni physical. Hujui napanda nini kwa hatua hii ndogo, ndogo sana. Hujui napanda nini na hujui mavuno yake yatakuwaje. Kwa hiyo, kwa sababu wengine hawako kwenye hiyo hatima ulionayo wewe, hawako kwenye hiyo barabara ulionayo wewe, hivyo wao hawatakiwi kukushawishi wewe kukata tamaa. Maneno yao au vitu vyao au vimbwanga vinini visikufanye wewe ukate tamaa juu ya maisha yako wewe, sio ya kwao. Wao wana ya kwao, wanayaenjoy, ila wako bize wanashambulia ya kwako. Iwe ni watu, iwe ni miungu, iwe ni wachawi, waganga, roho zozote, lakini wako bize wanakufuatilia wewe. Wanaona nini kwako? Wanaona nini kwako mpaka waanze kukushambulia ushuke chini? Ni mapepo, ni nini, ni nguvu za giza? Wanaona nini kwako? Kwa nini hutaki kujiona kwamba wewe una kitu cha tofauti mpaka eti uamue ku give up ili wao washinde? Oh. Kwa hiyo kukata tamaa sio suluhisho, sio option. Leo tunasema sio option.
Mimi na wewe tunakubaliana sio option. Okay. Ukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 inasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa, ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidi wampendao. Kuna version ya Kiingereza inasema, God will bless you if you do not give up when your faith is being tested. Kwa hiyo kuna blessing inaambatana when a person haja give up. Kuna baraka inaambatana na mtu ambaye hajakata tamaa, anajaribu tena. Mtu ambaye hajasema mimi nimechoka sasa maisha haya, bora niondoke duniani. Mtu anasema Mungu wangu, hii biashara sijui imefanya, acha tu niache maana sielewi. Inaonekana kuna kibali, ni blessing. Kumbuka hii ni kanuni tu. Yaani hapa hajaongelea kwamba ukishika Biblia, ukishika sijui mstari gani nitakubless. Hapa ameongelea blessing inaambatana na watu ambao hawakati tamaa. Version ya Kiswahili ya Kiingereza inasema hivyo. Kiswahili anasema anayestahimili majaribu. Kuna baraka inaambatana. Yaani huyu mtu anaweza kawa mtu ambaye hamjui Yesu, yaani ambaye anamjua, lakini principle iko hivyo. Maana wapo watu ambao they are not even Christians, sio Wakristo, lakini bado still God blesses them because there are certain people. Wanaona kabisa utofauti upo, mtu mpagani, mtu Mkristo. Mkristo yupo anakata tamaa, anasema nitabembea kwa Yesu tambalale, afanye juhudi yoyote, amekata tamaa kabisa, kwisha. Unaenda tu kulia madhabahuni pale, ufanye chochote, ume give up kabisa yani. Alafu anamwangalia huyu mwingine ambaye ni mpagani, lakini hey, hakati tamaa, ana try, ana try, ana try, ana try. Huyo Mungu anayemjua si ndo Mungu, si ni Mungu gani huyu? Anasema Mungu atanisaidia. Ana try, juhudi yake inaonekana kweli. Aje kukubless wewe uliokata tamaa, then unasema ni Mkristo, umekata tamaa kabisa, ufanye chochote kabisa, unasema mimi bwana, mimi basi sasa. Amwache yule anaona anajaribu tena, vinafanya, anajaribu tena, anajaribu tena. Wewe Mkristo, huu mstari haukuhusu, haukuhusu. Ni Mungu mwenye haki, sawa? Mungu yupo mwenye haki. Na ana court. Mungu mwenye haki anawapenda wote, anawapenda wote, wewe Mkristo na hawa wapagani, Mungu bado anawapenda. So what is the difference between you na wao? The benefit of us ni kwamba we have the Holy Spirit and we have the Word of God ambayo inatusaidia, because ni kweli ni ngumu, ninaweza hata nisijue ni ugumu kwa kiasi gani, sawa, lakini najua ni ngumu. Lakini hili neno la Mungu linatakiwa likurudishe kwenye nafasi yako, utry tena, hata kama kesho isipowezekana, try tena. Hatua, kumbuka wale waliofanikiwa, hatua walizidi kupiga hatua, walizidi bado kupiga hatua, ziwe ni ndogo ziwe ni kubwa, bado hatua zilipigwa. Utatokaje jangwani? Uko katikati ya jangwa na mbele unaonekana kabisa ndo mwisho wa jangwa. Pale unapaona pale miti mizuri, maji, kila kitu unapata, lakini upo katikati ya jangwa. Nini kitakacho kufikisha mpaka pale? Hatua zako.
Unafikiri utapepea? Utapepea. Au ndege aje kukunyanyua huko? Aje kunyanyua. Hatua zako ndizo zitakazokutoa hapo jangwani. Ulipo nyikani huko, hatua zako. Piga hatua. Najua kesho haitokuwa najua kesho hautopata kitu. Najua kesho itakuwa ngumu tena. Najua kesho itakuwa nini. Lakini hatua utakazopiga sahihi kesho, kesho kutwa nini, najua haitaonekana kama vu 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 vitu vinatokea, lakini italipa. Siongei kwa maneno. Tusome Biblia. Tusome Mambo ya Nyakati wa Pili. Usikimbie sasa. Naona unakimbia. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa 7. Kwanzia, lakini nitaanzia hata wa kwanza, nitarukaruka mpaka wa 8. Nasema, ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi. Naye huyu Azaria sasa akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benyamini. Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu. Huyo Azaria ndo anamwambia sasa, au huyo Asa nao. Mkimtafuta ataonekana kwenu, yupo pamoja nanyi. Lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Nisikie kwa makini. Ukivukavuka tu hapo, ukija sasa mstari wa 7 anasema nanyi, hapo mstari wa 7 sasa ndo point. Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Mstari wa 8, naye Asa huyo aliyopokea ujumbe aliposikia maneno haya, yani unabii wa mwana wa Odedi. Umeona huo unabii? Akatiwa nguvu baada ya kusikia hayo maneno. Ukisoma mstari wa 7 pale, ijara maana yake ni mshahara. Ukisoma Kiingereza inasema, as for you, be strong, do not give up, for your work will be rewarded. Kuna malipo. Unaweza ukasema pia kuna mshahara, lakini Bwana anataka kusema kuna malipo ya wale watu ambao hawakati tamaa. Jamani, sio kwamba hatufiki kibinadamu ukasema Bwana, wai jamani, jamani, hapa hapana. Mimi hata hii YouTube kuna siku utakuta nasema mimi YouTube, hey, ho, hapana, watanisikia puani, lakini kesho utanikuta niko na huwe, hata sikuonyeshei kama jana nilisema hayo maneno. Hatua watu ninaowatazamia hawakukata tamaa. They have a story. Hawakukata tamaa. Watu ninaoangalia, they didn't give up. Wewe ni watu gani unaoangalia kwanza? Na je, walivyo give up waliishia wapi? Inamaanisha walipoishia na wewe unataka uishie huko huko. Be strong, do not give up, for your work will be rewarded. Hold on. Vumilia, shikilia, stahimili. You will be rewarded with God himself. Kwa sababu yeye anaona, sio kwamba haoni, na amesema hatokuacha. Utasoma mwenyewe Waebrania sura ya 13 mstari wa pili, wa 12. Hatokuacha kabisa, kasema.
Na ni kanuni. Kwa hiyo ina maana kwa watu ambao hawakati tamaa ni kanuni ya mafanikio ya Mungu kukubariki, ni kanuni ya kuto kukata tamaa, kuzidi kupiga hatua. Leo piga hatua, iwe ni hatua ya kuishi tena, iwe ni hatua ya kibiashara, ya kikazi, iwe ni hatua sijui gani unaojua wewe ya kihuduma, piga hatua. Ninaomba sahihi nguvu za Roho Mtakatifu zikushukie sahihi, zikunyanyue hapo ulipo. Hizo nguvu zikupe uwezo wa wewe kupiga hatua tena, kuona siku nyingine tena, kufanya kitu tena, kuweka juhudi tena, kuiona kesho yako tena. Ninaomba sahihi roho ya kukata tamaa ninaivunja katika jina la Yesu Kristo, haitochukua nafasi. Wewe una kusudi, wewe una kusudi, una hatima unatakiwa uifikie. Hatima haifikiwi kwa kukata tamaa. And may the Lord Jesus Christ be your helper, your first helper. In the name of Jesus Christ. Let you never give up. Let your generation, your family, your children never give up. Never see you giving up. In the name of Jesus Christ. May the power of the Holy Spirit rise you again. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. Good. Sasa baada ya kuomba maombi haya, hiyo mistari niliyokuambia, ukiongezea na Isaya sura ya 41 mstari wa 10 na mingine niliyokuambia yasome. Now nenda ukapiga hatua. It is done. Kapige sasa hatua. Na Mungu wangu akuonekanie. Na Mungu wangu akutetee, akupiganie, akuwezeshe. Awe kiongozi, awe mwalimu. Na Mungu wangu akuongoze. Go and try again. May God bless you. Mungu akubariki. Nawatakia siku njema. Shalom.